Hakika ni majonzi na huzuni kwa familia hii ambayo imeacha watoto wanne yatima, tena wakiwa wadogo kabisa.
Yetu ya Kiarusha hatujawahi kuona tukio kama hili. Hii ni tukio la kwanza la mara ya kwanza tangu msingi wa Masai au wa Arusha kuwepo.
Angalia, ametutoka kwa ajili ya nini ya kipumbavu. Wivu, sisi njia yote tumepitia. Lakini ulienda kukiri kwa mbele kwa neno la Mungu, umesema nimeacha Satan na mambo yake. Je, huyu ameacha Satan na mambo yake? Alafu akadiriki kuandika barua kidogo, mimi ndio nimetenda na nimeamua, naomba nisamehe. Nani atawasamehe? Sio kwamba kama tunao ndugu ya usio ya binadamu. Hii kijana tungechoma. Tungechoma kabisa, maana haina mfano.
Na ndivyo alipokuja mzozo hile haukuisha. Uliendelea kugombana kugombana mpaka dakika ya mwisho kuja kujinyonga.
Viongozi wa dini na serikali wana kauli gani kuhusiana na tukio hili?
Jambo lililotokea watu wawili kufa kwa wakati mmoja. Changa kabisa yuko hapa, aliyekuwa kwenye tumbo la mama yake, akiwepo Mama Magdalena, akiwepo pia Shadrack. Tena kifo ambacho tunaweza tukasema tena sio cha kawaida.
Lakini mnaishi mahali pamoja katika ndoa, mnapaswa kuchukuliana na kusameheana.
Amesababisha ni maamuzi magumu sana aliyeamua. Na maamuzi kama haya yanatokana na uchache wa kufika kwenye nyumba za ibada.
Jiulize, kilichotendeka ni sahihi kwenye sheria za nchi, ni sahihi, lakini kwenye amri zile za 10 za Mungu ni sahihi? Bahati mbaya sana sheria zile za nchi zilizojadiliwa na kutungwa na bunge nyingi zimetokana na zile sheria 10 za Mungu. Zote zinazungumzia makatazo. Na pengine amri ya 5 kwenye zile amri za Mungu ni usiue.
Ni makazi ya milele ya familia Bwana Shedrack Sekeyani ambaye hivi karibuni amefanya mauaji ya kumuua mke wake kwa kumnyonga na kisha kumchoma kisu na marehemu ambaye alikuwa tumboni ambaye ni kichanga. Nikiripoti toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, naitwa Mbwana Jumaa wa EATV.